Mwambie Bwana hakuna kama wewe. Mikono yako ikiwa juu, mwambie Yesu nisaidie. Labalabala boshalabagada. Mwambie Yesu nisaidie. Ni wewe Yesu mwema, ni wewe Baba, wewe Baba.
Ni wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu, Kimbilio la moyo wangu ni wewe Baba, wewe Baba, Baba,
Ni wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba, unatawala, ni wewe, ni wewe Baba, Baba,
Ni wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Umeinuliwa juu sana, ni wewe Baba, wewe Baba, Baba,
Ni wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Umeinuliwa Yesu mwema, ni wewe Baba, wewe Baba.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tumaini la moyo wangu ni wewe Baba, ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tumaini la moyo wangu ni wewe Baba, wewe Baba, Yesu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kimbilio la moyo wangu ni wewe Baba, ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tumaini la moyo wangu ni wewe Baba, wewe Baba, Yesu, Yesu, oh,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kimbilio kila wakati ni wewe Baba, sema na mimi, sema na mimi,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Umenitoa mbali sana Yesu, ndipo ninaimba nikisema ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unastahili Bwana,
Baba unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Wamama wanasema
Baba unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Yesu, Wazee wanasema
Baba unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Wamama wanasema
Baba unastahili
mikono ikiwa juu,
unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
unastahili, Watoto wanasema
Baba unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Watoto wanalia,
Baba unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Mwambie Yesu unapopita Kahawa usinipite. Mwambie Yesu usinipite. Nakulilia Yesu usinipite. Naleta maisha yangu Bwana mikononi mwako, nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie sema na moyo wangu. Mwambie sema na mimi Yesu. Mwambie sema nami Bwana. Mwambie ninasikiza. Mwambie sema na mimi Yesu. Rakabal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 aba. Baba, umetutoa mbali sana. Tunakuabudu leo, tunakulilia. Guza.
Maisha ya mtu mgonjwa, guza maisha ya mtu aliyefungwa. Tetea watu wako Yesu, tetea wamama leo, tetea wazee, watoto, maana wewe unastahili. Kwa jina la Yesu umeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi. Nasema makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Salimia jirani, mwambie umealikwa mahali hapa. Mwambie umealikwa mahali hapa. Day 1 tuliangalia neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Lamentation 3:31, tukaona Mungu hawezi akamtupa mtu milele. Ambia jirani, Mungu hawezi akamtupa mtu. Naomba tu unisaidie, ambia jirani, Mungu hawezi akamtupa mtu. Haleluya. Hata yule anaonekana kama ametupwa, Mungu ametumana kwake leo, tumtafute. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante kwa kunileta mahali hapa. Mungu hawezi akamtupa mtu, hawezi. Hata ikionekana kana kwamba umesahaulika. Tukaona jamaa katika Mark chapter 5 aliishi makaburini miaka mingi, maisha yake yalikuwa ya mateso for many years. This man, binasema aliishi kujikatakata mwili wake. Leo kama umetekwa na mapepo, unakwenda kufunguliwa. Ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Mtu aseme amina. Pigia Yesu makofi. Kama una mahali pa kuketi, unaweza ukaketi, na kama wewe ni mtoto unapea mtu mzima kiti, kama mama na mtoto anapewa kiti, na tunaenda kubarikiwa. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Nishukuru Mungu pia kwa waimbaji, viongozi, wachungaji, majirani na kila mmoja ambaye ametumika kwa mkutano na wale watatumika leo na kuendelea. Mimi naitwa Askofu Muriuki, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa mahali na ubiri ni opposite Chuka Girls. Ukitokea hapo tu ukiangalia phase 2 ya upande ingine ya Naka, utaona cathedral kubwa hapo. Hapo ndio tunaabudu. Kanisa ni Kingdom Evangelical Christian Church. Unaweza ukatufuatilia kwa Facebook, page inaitwa Josephat Muriuki, na unaweza pia ukafuatilia Kingdom Evangelical Christian Church, hiyo ni page ya FB, na unaweza pia ukafuatilia kwa YouTube. YouTube ni hili kanisa tu limeandikwa hapo hiyo jina, alafu unaongezea Chuka hapo ndiyo ikuletee branch yetu. Unaweza pia ukaangalia kwa TikTok ambao ni KECC Chuka, na unaweza ukaangalia pia page inaitwa Bishop Josephat Muriuki, na unaweza pia ukaangalia hiyo ni kwa YouTube, na unaweza pia ukaangalia BJ Muriuki. Pia hizo itakusaidia kufuatilia our messages na utabarikiwa. Haleluya. Leo sitaki nikuweke kwa sababu najua kuna baridi, lakini in and out of the season lazima neno liendelee. Neno litasimama, ya ulimwengu yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama.
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Ujumbe wetu unatoka kitabu cha Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza, na unasema hivi: umejaribu mara ngapi? Uliza jirani, umejaribu mara ngapi? Uliza jirani, umejaribu mara ngapi jirani? Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili Vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Ambia mwenzako walikuwa wanaosha nyavu zao. Wale wamevua samaki, nyavu unapotupa kwa mto inashika matawi, chura, takataka zote kwa mto. Tuendelee. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni. Kulikuwa na vyombo vingi, lakini akaingia kwa chombo za Simioni. Leo tumekuja Yesu aingie kwa hizo chombo ambacho ni wewe. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, ukasuze nyavu zenu mvue samaki. Simioni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchoza usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishuza tena. Kwa neno la Yesu leo kubali tena uokoke. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Ukitii Yesu, miracle inafuata. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simioni Petero alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Inua mikono yako juu. Baba, naomba unitumie kunena neno lako leo. Raba shota labagadia. Mtu aliyeingia hapa akiwa amefungwa afunguliwe. Mtu aliyekaliwa aachiliwe huru. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini, na mtu aseme amen. Ujumbe ni umejaribu mara ngapi? Watu hawa ambao Biblia imewaita wavuvi walikuwa wamejaribu kutafuta riziki yao hapa ulimwenguni. Walijaribu kutumia mbinu zote za kuita samaki, lakini samaki hawakupatikana. Unapoangalia kona zote, kuna investment, kuna manyumba, kuna magari, kuna pikipiki, kuna mashamba. Ni watu wamewekeza ndio wapate riziki. Lakini maandiko yanasema kwamba hawa wanaume wanaitwa Petero na wenzake, washirika wake, watu ambao walikuwa na taaluma ya uvuvi wa samaki. Maandiko inasema wakaondoka wakaambia watu wao, sisi tunaenda kuvua samaki. Kama vile uliacha watu ushauri umewaambia unaingia Chuka kutafuta riziki. Kuna watu wametoka Ukambani, kuna watu wametoka Kisumu, kuna watu wametoka Tharaka Meru, wameingia Chuka kutafuta riziki yao. Na hivyo ndivyo watu hawa walitoka nyumbani ili waende watafute riziki yao. Lakini maandiko inasema walipoenda walikesha pale, hawakupata chochote. Naye Yesu akatokezea pale kwa ile ziwa kama vile ametokezea hapa leo. Ninasema kuna chombo kinatafutwa leo mahali hapa, leo na kesho kutwa. Maandiko inatuambia hivi, jana tulikuwa hapa na juzi tulikuwa hapa, tunaondoka kutoka kesho, kesho kutwa kuendelea, kutakuwa bado na neno limeingia mahali hapa likiwa linatafuta mtu kama wewe. Kuna wale wataokoka leo, wengine wataamua kesho, wengine wataamua Jumapili. Nimeleta Yesu hapa Kahawa niwaambie ya kwamba aliingia huu mji akiwa anatafuta Petero, akakuta kuna vyombo viwili pale. Wenye vyombo walikuwa Nyavu zao. Nyavu yako sijui imepata nini hapa Chuka. Labda imepata mpango wa kando, labda imepata ukahaba, imepata wizi. I don't know nyavu yako leo imepata nini kwa hapa Chuka. Wengine waliingia wakiwa wameokoka, nyavu ikafika hapa ikashika dhambi. I don't know ni nini na kudrive leo. Au wanaume waliokutana na Yesu walikuwa wamekeza wakupata kitu, lakini maandiko yanasema wakati walikuwa wamefika mwisho, Yesu akaingia. Ambia mwenzako Yesu akaingia. Leo Yesu ameingia hapa Kahawa akitafuta mtu. Hatafuti watu mbali, anatafuta mtu. Kulikuwa na vyombo vingine, akikuwa kimoja, na akachagua chombo kimoja cha Petero. Na maandiko yanasema ya kwamba akamwambia Petero, naomba nitumie hiki chombo chako. Yesu hawezi kulazimiza kuokoka, lakini huwa anakupatia nafasi ya kuokoka. Maandiko inatuambia akamwambia mruhusu atumie chombo, na yeye akamruhusu, akamwambia songeza hizo chombo, na akatii. Unapotii Yesu anabadilisha maisha yako. Peter alipotii akaenda akampeleka Yesu. Yesu akafundiza neno, watu wakalisikia neno, watu wakaanza kuwa na imani. Alipoona watu wameanza kuamini neno, maana muujiza wa mtu unaanza kwa kuamini neno. Alipoona wameamini neno, akamwambia Petero, sasa naomba usuze nyavu zako kwa ziwa ili upate riziki yako. Alipoona Peter anaona shaka, akamwambia Peter, usiogope. Peter akamwambia hivi, Bwana mkubwa, tumekesha hapa tukupata kitu. Ni kweli umekesha hapa Chuka hujapata kitu, maana unatumia akili zako. Petero walitumia akili zao, lakini Mungu akataka kuwaonyesha ya kwamba ni vyema kama mngenipatia nafasi. Na mimi naongea na mtu akawa, ni vyema ungempea Yesu nafasi ili anapoingilia maisha yako, maisha yaanze kubadilika. Yesu anapoingilia kati, maisha ya mtu inabadilika. Alipoingia ule mji wa Gerasi, alikuta jamaa alikuwa naked, na Yesu alipoingilia, mstari ule chapter 5, Mark chapter 5 and verse 6, alipoona Yesu akakimbia na akaanguka miguuni mwa Yesu. Alipoanguka mashetani ikaanza kujisalimisha. Alisuyundu Yesu alichukua hatua. Yesu ameingilia Kahawa, chukua hatua. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu aliingia katika umuji, maandiko inatuambia mapepo ambayo ilikuwa imekalia ujamaa ikaanza kupiga kelele, ikipiga nduru, ikimwambia usituteze Yesu, tunajua wewe ni nani, allow us, ruhusu ingie kwa wale nguruwe. Maandiko inatuambia ya kwamba mapepo ikaingia kwa nguruwe 2000 wakangamia, lakini mtu akakombolewa. Leo nimekuja kuongea na kila maroho ambayo imekalia mtu, nitangazie Simba wa Yuda ametumana. Yesu ametumana kwa Muriuki hapa, Yesu ametumana kwa Mutweli hapa, Yesu amekutana kwa sheria hapa. Anasema come to me, anasema njoo kwangu. Maana Yesu anapoingia mahali huwa anaingia akiwa amelenga mtu. Nasema wewe ndio umelengwa leo. Umejaribu mara ngapi kuokoka ikashindikana? Nasema leo ni leo. Yesu anakuita. Ambia jirani, Yesu anakuita. Kaugeretie maigano karemwo kirogerie. Umejaribu mara ngapi? Maandiko yanasema akamwambia Peter, akamwambia Bwana mkubwa, tumekesha hapa hatukupata. Ni kweli mara ya kwanza ulijaribu ikashindikana, mara ya pili ukajaribu ikashindikana. Nimekuja nikuambie bado Mungu hajachoka na wewe. Yesu hajachoka na wewe. Anasema come to me, anasema njooni kwangu ninyi ambao mmelemewa na mizigo mizito. Nasema Mungu hajakutupa, hajachoka na wewe. Ndiyo Muriuki yako hapa leo. Last month Reverend Friend alikuwa hapa. Kwani umejaribu mara ngapi umeshindwa?
Come to Jesus. Mungu anawataka watu wakawa waokoke. Ndiye anatuma nabii, akitoka mwingine anaingia. Come to Jesus. Nasema Yesu ndiyo njia. Hakuna nabii aliyesema yeye ndiyo njia. Yesu peke yake ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Wacha kubeba mizigo ambayo Yesu anastahili kubeba. Ondoa mizigo yako kwa kuamini Yesu. Wakamwambia tumekeza kupata. I don't care umekeza mara ngapi. I don't care umeenda hiyo soko siku ngapi. I don't care umeajiriwa siku ngapi. Umetuma application siku ngapi. Umeolewa mara ngapi ndoa ikivunjika. Umeoa mara ngapi ukiachwa. Nimekuja nikuambia Yesu hajachoka na wewe. Anasema ukinipatia nafasi dhambi itaondoka. Ukinipa nafasi nitabadilisha maisha yako. Maandiko nasema Yesu akamwambia, cast your net. This time Peter hautakamata chura. Hey, this time hautakamata matawi. Nasema raundi hii hautakamata chura. I don't know neti yako imebeba nini hapa leo. Hiyo neti ndio tumekuja kuiosha. Walikutwa wanaosha nyavu, lakini hata kama umeiosha na ijang'ara vizuri, Yesu anajua kutakaza itang'ara. I don't know neti yako imebeba nini leo. Yeza ikawa imebeba matawi tu ambao ni bangi. Yeza ikawa imebeba sigara hiyo neti leo. Yeza ikawa imebeba pombe hiyo neti leo. Tumekuja tuioshe kwa damu ya Yesu. Nasema we are here to clean your net. Tuko hapa tuioshe hiyo nyavu yako. Inua mikono seme Yesu, niko tayari. Nyavu yangu ing'ale leo. Hey! Mwimbaji akasema umenifanya ning'ale. Umenifanya ning'ale. Hey! Hii nyavu lazima ing'ale. Yesu aliwaona wanaosha nyavu wakiwa na huruma nyingi, wanajihurumia. Kuna mtu ajua akitoka hapa anaenda wapi? Maana hata mahali ulilala usiku uliambiwa nyang'au ondoka. Maana hata yule uliita baba alikuambia sikutaki. Yani you are rejected right left. Na ndio Yesu naye amekuja amefunga kona zote. Anasema ukinikubali leo maisha yako yanabadilika. Hello? Sijui kama tunaelewana. Uliza jirani neti yako iko namna gani? Umuuliza neti iko namna gani? Neti inaweza ikabeba kila kitu. Neti ya mtu inaweza ikabeba uchafu. Inaweza ikabeba uchafu. Unajua uchafu wa mtu unakaa kwa kichwa, wa tumbo unaenda kwa choo unatoa. Lakini kuna uchafu inakaa kwa hisia za mtu. Kuna uchafu unakaa kwa moyo wa mtu. Moyo wa mwanadamu umejaa udanganyifu, na hakuna mtu anaweza akatatua uongo, ujanja ulio ndani ya moyo wa mwanadamu, ila tu ni Mungu. Hata huyo uliye naye. Mwanamke Msamaria aliambiwa hata huyo uliye naye. Haleluya. Hata huyo uliye naye, ngoja aomoke, ngoja apate hela, ndio utajua kama ni wako. Haleluya. Hata huyo uliye naye, Yesu tu ndiye anajua. Lakini wale nyavu zao zimeoshwa, hatuoni wakirudi kuosha nyavu tena. You can imagine unaosha nyavu ambayo imejaa uchafu ambao si wa samaki. Ni harufu gani ilikuwa inasikia samaki? I don't know ni harufu gani ambayo iko kiwango. Unaenda kwa biashara pale market, wengine wanauza, wewe hauzi. Leo lazima kieleweke. Lazima kieleweke leo. Inua sauti useme nyavu lazima ing'are. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo ziweza nguo Mno, tumeoshwa damu ya kondoo. Lazima nyavu zing'are leo. Hey. Niaje nasikia utamu hapa Kahawa. Nitarudi hapa tena siku si nyingi. Haleluya. Kahawa lazima ibadilike. Tumekuja kuongea na waizi na majambazi wa Kahawa, tuambie. Hakuna mwizi aliiba akaenda mbali. Kubali tu Yesu abadilishe maisha yako. Tumekuja kuongea na watu wa breweries, tuwaambie hakuna mtu aliuza wala alikunywa akamalizia vizuri. The first man kutengeneza kiwanda cha pombe alilala akiwa uchi akalaani watoto. Bwana Yesu asifiwe. Either umekunywa ile ya ukiwa umekalia sina taabu, au umekunywa ile ingine ya glass, au ile ingine unapiganga ukiwa umefunga macho, yeah? Au ingine sijui kama iliisha, ingine ilikuwa inasonga na mwena. I don't know kama iliisha, ilikuwa huko kwetu Chang'aa. Haleluya. Hiyo tu napenda. Hakuna pombe inakuanga na nidhamu. Pombe ni pombe, unakunywa unajikojolea tu, unakunywa unakojoa barabarani ovyo ovyo, unakunywa unaimba bila kuitikiwa. Mlevi Biblia inasema ako na majeraha mengi, na si lazima iwe ni physical scars. Kuna yale majeraha ya mwili, umechukua mkopo, umekunywa mpaka zingine slay queen wanamalizia. Unauza ng'ombe, unasema acha nipitie pale nigonge tu moja, unaingia unarudi ukiwa unakaa kama umenyeshewa, maana yote imeenda. Sijui nyavu yako inanuka nini. Uliza jirani, umeokoka? Akisema hajaokoka, Yesu yuko hapa. Yesu hajasafiri, yuko hapa.
Nauona utukufu wake.
Yesu hajasafiri, yuko hapa.
Nauona utukufu wake.
Nauona,
Nauona, nauona utukufu wake.
Ambia jirani, Yesu bado yuko. He is the same yesterday, today and forevermore. Kile alitenda jana anaweza akatenda leo. Naomba uinue mikono yako juu, umwambie Yesu, niko tayari, unioshe nyavu zangu, unitakaze niwe safi. Ni nini hicho ambacho kinakuzuia? Ni nini hicho ambacho kiko katika nyavu yako? Neti huwa inabeba kila takataka, lakini leo naomba wewe roho yako ibebe Yesu, maana unapobeba Yesu, sikwambia hakuna changamoto. Changamoto ziko, lakini utakuwa umepokea nguvu ya kupigana. Inua sauti yako useme, Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nipiganie. Mwambie Yesu niongoze, nimalizie salama. Inua mikono yako, tamani Yesu awe pamoja na wewe, maana unahitaji rafiki, unahitaji Yesu katika maisha yako. Mark chapter 2 verse 1. Mark chapter 2 verse 1. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadhaa wa kadha. Ambia mwenzako, hii sio crusade ya kwanza mahali hapa. Zimeingia na zimeingia na zitaingia. Siku kadha wa kadha ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wane. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa ndali pale alipokuwa, Na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ambia mwenzako, Mungu akubariki kwa sababu ya imani. Uliamini ndio ukaingia katika huu mkutano. So Biblia inatuambia hivi, na naenda kumalizia sasa. Inatuambia Yesu akawa anahubiri, akawa kwa nyumba anahubiri. Ilikuwa ni ushirika na watu wengi walikuwa wamekuja kukutana na Yesu. Lakini pale nje walipoleta mtu aliyekuwa amepooza, hakukuwa na nafasi ya kuingia. In other words ni kwamba kulikuwa na limitations, kulikuwa na barriers. Lakini watu hao walikuwa na imani, hawakuzuiliwa. Leo ninaongea na mtu anayenisikiza hapa, maana kuna mtu wakati anaambiwa okoke anasikia resistance. Inamuuliza watu watasema nini? Saa ingine inamuuliza na watu si wanafikiria umeokoka. Ingine inamuuliza, inakuuliza na wewe sasa na vile umeng'ara utatokezea mbele ya watu. Ingine inakuweka uoga. Hao watu walipofika wakakuta no entry, walienda wakapanda juu ya nyumba ya mtu, wakaanza kutoa matofali, wakatoa ceiling na wakaingia, wakateremsha huyu jamaa pale akiwa kwa godoro lake. Na Yesu alipoona wanamteremsha hakuwakataza kubomoa nyumba. Maana Yesu haogopi ile hasara shetani ataenda, haogopi ile hasara watu wataenda. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu aliniuliza, sasa nikiokoka hiyo pombe wale wanauzanga nani watauzia? Usiwahurumie. Nikiokoka wale slay queen ukula kwangu wataishi aje? Usiwahurumie. Maana hawa wanaweza wakakuzuia. Ukiona mtu hataki kuokoka, ana sababu kwa nini haokoki. Na ni hizo tunasema vitu ambavyo umevuta huku na huku. Sasa Yesu hakuwazuia nguruwe mapepo isiingie kwa nguruwe, wala hakuzuia watu wasibomoe. Maandiko yanasema alipoona imani yao. Umepiga hatua ya kwanza ya imani ukaingia kwa mkutano. Sasa ya pili ni wewe sasa ukubali Yesu yuko hapa, umpe maisha yako. Maandiko yanatuambia wakati Peter aliambia Yesu, umejaribu hatukupata, alimwambia tupa nyavu zako. Peter akamwambia kwa neno lako. Ambia jirani, kwa neno la bishop, leo utaokoka na wokovu wako utadumu.
Kwa neno la Bishop leo na wokovu wako.
Akamwambia kwa neno lako, akatupa nyavu. Na maandiko yanatuambia akakamata samaki wengi. Anointing ya kuattract fish ikaingia. Ninaomba wale wametupiwa roho ya rejection iondoke. Maandiko inatuambia ikawa sasa samaki ndio wanakimbilia nyavu, na wakakamatwa samaki wengi, wakajaribu kuvuta nyavu zikaanza kukatika. Maandiko nasema wakawapungia wenzao mkono, wakawaambia kujeni, Yesu amefika. Kuna watu wataitana maana baraka itakuwa nyingi. Kuna watu hata watajiri watu maana biashara itakuwa kubwa. Na maandiko inatuambia pale ikawa Peter alipoona jambo lile akapigwa na msangao, akaanza kusuka. Anamwambia Yesu, wewe sasa ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Maana ameona muujiza, lakini haelewi ya kwamba hatua ya kwanza ya kupokea muujiza ni wakati mtu ameamini. Aliamini Yesu akampa boti yake, akaamini Yesu akasongeza boti yake, na akaamini Yesu akatupa nyavu zake. Leo kubali umpe Yesu maisha yako. Haleluya.
Amen.
Uko hapo unasema, askofu, ni kweli mimi ni kama huyo mtu. Nimejaribu, hata isiyo tauni ya kwanza nimeingia. Unaingia tauni unahama kwa sababu ya madeni. Unaingia tauni unahamishwa, unatoroshwa. Juzi nimepitia mahali nikakuta ndugu mmoja ananiambia hii nyumba nimeuziwa na hii shamba.
kwa bei mzuri sana, kwa sababu mwenyewe kuna kitu ilifanyika ikawa anatafutwa na community. Yaani unaingia mahali unasema nimefika, nimejenga hapa, I'm here to stay, lakini kipepo tu kinaingilia pale kinakuhamisha. I don't care umehama town ngapi. Ndio Yesu ako hapa, ingilie kati ya maisha yako.
Amen.
Ako hapa. Ambia mwenzako Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa. Yesu anakuita. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Revelation chapter 3 verse 21, Biblia inasema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, ukisikia sauti yangu ufungue mlango, nitaingia ndani yako, nitakaa na wewe. Nasimama mlangoni nabisha ko ko. Huyo ni Yesu anabisha leo, anakutafuta. Kama sio wewe, hatungekuja hapa leo. Kuna mtu amechoka kubeba takataka za ulimwengu wote. Kuna mtu amechoka, ukilala unalala kutezeka. Unasema Yesu, leo nimeamua. Hainue mkono tu mahali yako, tumtamke neno la baraka. Unasema nimejaribu hata kuokoka, nimejaribu sio mara moja askofu, lakini imeshindikana. Nionyeze kwa mkono. Unasema nimetembea lakini sijawahi kuwa na amani, sijawahi tulia. Nionyeze kwa ishara ya mkono. Unasema Yesu, leo maisha yangu ninakupatia wewe. Takuombea tu ukiwa mahali huko, na Yesu ataguza maisha yako. Distance is not a barrier. Inua mkono tu juu useme Yesu, mimi nataka tu pokee maisha yangu. Nionyeze tu kwa mkono. Nataka tu nione mkono ukiwa mahali huko. Inua vizuri nione. Inua vizuri tu mkono yako. Naona kuna mkono pale. Mwingine. Inua tu bila uoga. Yaweza ikawa huwa uelewi kama umeokoka. There are people in the church ambao hawajui kama wameokoka au hawajaokoka. Ukimuuliza anakuambia I'm not sure. Wale you are not sure, inua mkono. Unasemanga I'm not sure kama nimeokoka. Inua mkono. Inua vizuri. Okay. Nataka niongoze wale wamekiri kama ule dada, inua mkono ndio niwaongoze kwa ombi sasa. Nitakuombea ukiwa hapo. Inua vizuri tu hivi. Ni ishara tu ya kunyenyekea mbele za Mungu. Na wengine wale wanataka kumpea Yesu maisha yao, rudio mbili nyuma yangu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi na makosa. Bwana Yesu, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Sema amen. Ningeomba tu upige hatua ukuje hapa ndio uonane na mshauri, alafu nikuombee ombi la baraka pia, na ni muhimu sana. Songea tu hapa niweze kuwaombea ombi la baraka. Wale wote wamekiri hilo ombi, tusongee hapa. Hapa tu, hapa wachungaji wako ya usiogope tu, just come. Hata sisi siku moja tu tulikiri vile umekiri. Mbagi kama unapeana pea rafiki yule unajua ni rafiki yako, ama ukuje naye tu, maana hakuna vita. Just come forward. Kama umeomba hilo ombi leo, songea hapa. Hapa hivi ndio niweze hapa hivi. Yeah. Tuwapigie makofi wale wamekiri hilo ombi wanaposongea. Songea tu ni watamke baraka. Tufanye haraka. Kama umeomba ombi la wokovu leo, songea mbele. Songea tu, songea tu my sister, songea tu. Wapigie makofi wanaposongea. Tuwapigie makofi. Kuna mwingine huko amebaki. Wakalia hapo tu, wakalia hapo tu. Wakalia hapo tu, nitawaombea wakiwa hapo. Mwingine umekiri hilo ombi leo. Okay. Na tuombe. Father, in the name of Jesus Christ. Nikukuja unakuja? Oh, sawa. Father, in the name of Jesus Christ, hawa watu wamekupea maisha yao leo. Naomba ukawaongoze, ukawabariki, ukawalinde, uwatetee kwa kila hatua, nao watakutumikia. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini, na kila mtu aseme amen. Mchungaji aonane nao, chukua details zao, utawasaidia.
Simon, onana na hawa. Naona Pastor Kevo yuko. Ya, muone huyo na uchukue details zao, wapatie your contact, utawafuatilia katika jina la Yesu. Nataka kuombea watu wa mahitaji. But kabla hatujaombea watu wa mahitaji, niliambia watu Monday, Friday, Saturday, kaambia siku ya leo tutasupport the next meeting. Nashukuru jana tulikuwa tunaongea na mchungaji akaniambia watu wa Kibugwa walisupport na 5,500. Bwana Yesu asifiwe. Eh? 5800 na imetusaidia kwa hii crusade. Ambia mwenzako Bishop Muriuki huwa hana donor. Ya, haina shida. Ya, mwambie hana donor. So ni wakati wa kutoa support ya the next crusade. Vile umebarikiwa, huwa napeana siku moja, maana huwa sipendi kuhubiri niache watu pia bila kuwapatia nafasi ya kubarikiwa. Tukishafanya hivyo ndio niingie kuombea wenye mahitaji sasa, na najua kwamba Mungu anaenda kuwatetea. So ningeomba tuweze kusongea hapa, wale wana support yao ya crusade, niweze kuwatamka neno la baraka. Tunajiandaa kwenda crusade Kibumbu, na pia tunajiandaa kwenda Chogoria, Kanyombora, Kanoa wanatungojea, Marimanti inatungojea, Kithino inatungojea, Mombasa wanatungojea, Nairobi. Hata ukataka hizo vitu zote huwezi fanya peke yako. Amen. Kwa hivyo naomba wale wanataka kusimama na the next crusade, vile unaweza, not a must iwe muta hit the target, but the little you have ikufungulie milango ya baraka, na mimi nikuombee na Mungu akubariki. Tufanye hivyo haraka, alafu niweze kuingia katika hii hatua ingine. Wale wanataka kuweka kwa M-Pesa, utakuja utaweka tu kwa hii namba iko hapa, ama nitawaelezea tu. Tusonge. Ha. Tusimame. Hatutakujia huko, utaleta tu hapa tu kwa madhabahu, alafu ndio tuweze kuomba. Kuja nayo tu, kuja nayo hapa kwa madhabahu. Ukadedicate this place kuwa ni mahali ambapo ni pa ibada. Kwa hivyo mwenyewe tu nakuja hapa na unaombewa, kwa sababu ni opportunity tunawapatia pia ya kubarikiwa. Kitambo nilikuwa naenda crusade nahubiri bila kupeana, watu wakawa wananitafuta kwa barabara, ukiondoka wanakimbizana na wewe. So huwa napeana once tu siku moja ya watu kusupport the next crusade. Na security muangalie pikipiki hizo ziko hapo, kwa sababu wenyewe nawaona wamekuja, mtu asiguze hapo. Tufanye haraka ili tusikae sana. Nataka tu mwambie Mungu, huu mkutano pia uwe wa baraka kwangu. Huu mkutano uwe wa baraka kwangu. Bwana Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Mfalme wa wafalme, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa neema. Hii namba inaonekana ukiwa hapo ama niwasomee? Enda kwa M-Pesa nikusomee. Enda kwa M-Pesa nikusomee. Ya. Inaonekana, eh? Okay, sawa. Kuna mtu haioni vizuri? Unajua sisi wote hatuko the same. Pastor Murimi, peana hiyo namba yako. Pewa mic, wape namba yako waweke. Okay, sawa. Washaweka, eh? Sawa. Naulizia ule maybe anaweza akawa ako huko mbali. Songea tu kama utaiona. Okay. Namba ni 0723 46 8560. Tarudia tena 0723 468560. Tuinue mikono yetu juu, niwabariki. Father, in the name of Jesus Christ, nakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako wameamua kusupport the next crusade vile wanaweza. Na mimi naomba mfalme wa amani, pamoja na wale wanaofuatilia kwa social media, yeyote anayesimama na hii crusade na the next crusade, nanena baraka kwake, ukawabariki, ukawainue, uwatetee katika njia zao.
Nyavu zao ziwe zinapata riziki, wasiwe watu wa kukosa baraka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na Mwokozi. Tumeomba na hata tumeamini, na kila mtu aseme amen. Tunaweza tukaweka hapa na tuinue mikono yetu juu, tuweke worship sasa. Ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Nafikiria hizo mic zinapiga kelele, mnaweza mpande tu. Pandeni tu. Pandeni. Nataka tuweze kuingia katika maombi sasa. Tuingie katika maombi.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe. Mwinulie Bwana mikono, mwambie ni wewe Yesu. Unatawala, hakuna kama wewe. Mikono yako ikiwa juu, mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Yesu nitetee, nipiganie Mwokozi. Unatawala Yesu, umeinuliwa juu sana, mfalme wa wafalme. Tawala maisha yetu Bwana, tawala imani ya mtu huyu, asiamini kitu kingine ila kuamini wewe Yesu peke yako. Huko hapo kuna hitaji lako, songea mbele tunapoenda kuomba, umwambie Yesu tu ni wewe. Uko na hitaji lako, piga hatua, uje umwambie Yesu, nisiondoke nikiwa ninaumwa, nisiondoke nikiwa na hitaji katika maisha yangu.
Ni wewe Bwana, wewe Bwana,
Uko na hitaji lako, inua mkono, songea hapa mbele tunapoabudu huu wimbo.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tumaini langu ni wewe, ni wewe Bwana.
Sharapakatoropokota. Ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Baba,
Ni wewe tumaini langu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana
Oh, ni wewe mlinzi mwema, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu mwema, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Uko na hitaji lako, songea hapa. Nikishamaliza kuombea watu, huwa sifuatu huko kuomba tena. Hapa ndio tunaomba, tunamalizia. Mwambie Yesu, nisiondoke hapa vile niliingia. Tamani tu Yesu akutetee. Tamani Yesu akutie mafuta mabichi. Mwambie Baba, nipiganie, unipe neema, unipe nguvu na uweza. Rapashota labagada repe repeketa labagada. Jesus, wastahili Baba, wastahili Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
wastahili Baba, wastahili Yesu. Baba, Bwana wa mabwana, Yesu Mwokozi, unastahili Yesu. Baba, kimbilio langu, Yesu mwema, Labalabalabosalabagada, unastahili Yesu, kimbilio letu, Mungu usiyeshindwa. Baba Yesu, kila mmoja inua mikono yako juu, Mwambie Yesu, nikumbuke Yesu. Mwambie nikumbuke Yesu. Shalabalabalabu shalabagada. Moyo wangu nakutamani, moyo wangu nakutamani Yesu. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu
Usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Kati giza Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Yahweh, hey Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey Yahweh, hey Yahweh, ningekuwa wapi? Hey Yahweh, hey Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey Yahweh, hey Yahweh, ningekuwa wapi? Hey Yahweh, hey Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey Yahweh, hey Yahweh, ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Hey Yahweh, hey Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey Yahweh, hey Yahweh, Kwangu.
Hey Yahweh,
Hey Yahweh, ningekuwa wapi?
Hey Yahweh,
Hey Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Hey Yahweh,
Hey Yahweh, ningekuwa wapi?
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho,
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho.
Shalabagada. Kila mmoja inua mikono yako juu, mwambie Yesu, nisiondoke kitupu, nisiondoke empty handed. Inua mikono yako juu. Hii nguvu ya Yesu itakuguza mahali ulipo, kwa sababu uliingia mkutano wa Yesu. Baba, naomba neema yako. Wale wako barabarani, tutoke barabarani sasa, maana nguvu ya Mungu inaposhuka unaweza usikia hata nguvu imekuishia. Mikono ikiwa juu, ninaongea katika maisha yako. Miaka nyingi umeshika vitu havina maana. Ninaachilia hiyo neema leo, nyavu yako ianze kushika vitu vyema. Roho zote za uchawi, roho za Illuminati na waganga na wachawi, naachilia moto juu yako. Fire! Every corner naachilia uweza. I destroy the destroyer. I say now, kuna nguvu juu yako. Kuna muujiza utaupata kanisani, utaupata kwa open air. Ninaachilia neema ya kukutetea. I release the power of God, the anointing of God. Mungu akutetee, Mungu awapiganie. Rababosha labagada likaboshantere bagadia. Nasema Mungu awatetee, Mungu awapiganie. In the name of Jesus. Piganiwa mama, piganiwa kwa nguvu za Mungu, piganiwa sharabagadagada, piganiwa kwa jina la Yesu. Wale wanabiti unaweza ukaketi, kama una kiti keti tu, kama una kiti keti. Shakalabagada, piganiwa kwa jina la Yesu. I release the power of God. Piganiwa, nasema leo piganiwa kwa msaada wa Yesu. Nasema kwa msaada wa Yesu, wekwa huru, wekwa huru in the name of Jesus. Yesu awatetee, Yesu awapiganie. Nasema piganiwa leo, tetewa na hizi nguvu, tetewa kwa jina la Yesu. Nashika hiyo roho mateka, ikuachilie leo, uachiliwe leo, achiliwa leo in the name of Jesus. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, unapoinua usinipite, tetewa kwa hizi nguvu in the name of Jesus. Tetewa, wekwa huru, wekwa huru. Yesu akupiganie jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Yesu, unapobariki usinipite. Mwambie unapoponya watu usinipite. Mwambie Yesu, naomba baraka zako. Pokea neema, tetewa maisha yako. Yesu akupiganie. Piganiwa leo, piganiwa kwa jina la Yesu. Piganiwa karababokota, piganiwa leo. The power of God is here. Piganiwa kwa jina la Yesu. Yes, piganiwa sharabagada. Mwite Yesu, mwite Yesu. Mwambie unapotembelea watu wako Yesu, usinipite. Unapobariki usinipite.
Mwambie niponye Yesu, mwambie niinue Yesu. Lapa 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 gada. Jesus.
Niokoe.
Mwinulie Bwana mikono yako. Mwambie Yesu, kule ninaenda, naomba unisaidie. Mama yangu alijaribu akashindwa, baba yangu alijaribu akashindwa, chifu alijaribu akashindwa, polisi alijaribu akashindwa. Kuna huyu jamaa aliishi makaburini, walijaribu ikashindikana, lakini day like today alipomuona Yesu akamkimbilia, maisha yalibadilika. Ndio hiyo nguvu juu yako, maisha yako yanabadilika. Inua mikono yako juu, nguvu ya Yesu iko kwako, inabadilisha maisha yako. Receive power, receive power. I say power, I say power, I say power. Ndio hiyo neema, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo power. Rebe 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 ketalabagada. Nasema power.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Labosha talabagada. I don't know ni nini nyavu yako imeshika leo. Yesu ako hapa. Inaenda kushika muujiza. Inaenda kushika muujiza. Wache tu atetewe akiwa hapo. Inashika muujiza leo hiyo nyavu. Inua mikono, sema Yesu, nisitoke hapa bila kitu. Ndio hiyo baraka yako imekushukia. Ipokee kwa jina la Yesu. Nasema nyavu yako inashika. Inashika leo. Nyavu yako inashika leo. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo fire. Ndio hiyo fire. Inashika. Inashika. Nasikia kuna watu kwa nyumba wanatembelewa. Kuna watu kwa nyumba wanatembelewa. Receive power. Receive power. Chuka ibadilike. Neema itetee Chuka. Tharaka Nithi ibadilike. Kenya ibadilike. Kwa msaada wa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Nasema makofi ya Yesu. Mungu wa amani awabariki sana na watende muujiza kwa kuheshimu tuko hapa jioni ya leo na kungojea hii crusade. Tasema tu neno moja, may the Lord bless you na kuongoze, na kutoka leo nyavu yako haitakuwa inashika takataka. Utakuwa unashika elio ya mambo mazuri. Utakuwa unaona Mungu kwa kazi yako. Utakuwa unaona Mungu kwa watoto yako. Utakuwa unaona Mungu kwa ndoa yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu anawapenda na Mungu anawainua, anawapeleka mbali. Sema ninaenda mbali. Sema ninaenda mbali kwa msaada wa Yesu. Thank you Jesus. Nasikia leo kuna mtu aliishi kulala akinyongwa. Leo utalala vizuri. On Thursday niletee testimony mchana uniambie vile Bwana amekutendea. Wale tumeombea hapa Thursday saa 7 kuja pale kanisani uniambie vile Bwana amekutendea. Amenitembea Yesu, mwana wa Mungu, amenitendea mwana wa Mungu, amenitendea
Mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
amenitendea mema. Simba wa Yuda amenitendea mema, mwana wa Mungu
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
amenitendea mema, mema sana, amenitendea mema, mwana wa Mungu.
Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Inua Yesu juu. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Wapi vigelegele na shangwe na nderemo kwa Yesu? Makofi na vigelegele kwa Yesu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema,
Ametenda mema hapa. Umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema,
umetenda mema, Umetenda mema Yesu.
umetenda mema. Umetenda
Cheza ngoma ya Yesu, cheza ngoma ya Yesu. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua.
Inua.
Wapi vigelegele na shangwe na nderemo kwa Yesu? Wapi vigelegele na shangwe na nderemo kwa Yesu? Wapi vigelegele na shangwe na nderemo kwa Yesu?
Ay, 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 ay. Hali ya shangwe vigelegele kwa Yesu.